Na aiadhibu viongozi wakitenda maovu. Leo hatuzungumzi sana kueleza hiyo katiba yoyo, na hiyo katiba ya kwetu ya sasa haijilindi. Yaani ikitamka kitu kule haijilindi, unaweza kuivunja, kwa sababu inavunjwa kila wakati. Na ndio sababu tunataka katiba mpya ambayo inazuia maovu, inazuia viongozi kutenda maovu na inawaadhibu viongozi kutenda maovu. Nitoe mfano huo wa maovu. Kwa mfano, tuna bunge, si ndio, ambalo ndio linasimama kwa niaba ya wananchi. Lakini angalia mikataba ya kuuza rasilimali za nchi haipelekwi bungeni. Uongo kweli? Lakini kungekuwa na hiyo kifungu kwenye katiba.
Kwa kuvunja sheria hii ni chuo kikuu, hawa ni wanafunzi, wape the right concept, kwa sababu tusiconfuse watu kuvunja sheria na kuvunja katiba.
Ndio. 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 Ndio.
Hii katiba ya Nyerere hii hairuhusu mtu kuuza rasilimali.
Ndio.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba hiyo ndio maanake the rule of law, kwa sababu mwisho wa siku naomba katiba hii.
Ndio.
Sasa ninyi ni wanafunzi hapa, msije mkatoka na misconceptions. Ni kwamba sasa waliofuata tradition, manake ni muhimu sana kwa wanafunzi wa chuo kikuu tunapofuta ujinga kutambua sheria. Tradition ni kuu zaidi, ni utamaduni wa pale. Wewe kama hujazaliwa na Wilson huwezi kuwa malkia pale. Yaani utaweza kusema mimi nimekuwa malkia, unakuwaje malkia? Malkia anajulikana. Sasa kwa hiyo nataka kusema katika nchi hii mimi ombwe kubwa ninaloliona ni la utamaduni. Dr. Shango hapa ameita uungwana na ustaarabu, nitauongeza. Kwa sababu kama kwa mfano nimesema, nimewapa mfano simple tu wa uraia pacha. Taifa hili lina vijana wengine itabidi waende kufanya kazi huko za kuhemea hemea, ndio diaspora, au sio? Alafu unang'ang'ania, unakaza shingo, unavunja katiba. Ninyi mnazungumza katiba mpya, mimi nazungumza hii inayovunjwa. Unavunja katiba iliyopo, unatunga sheria ambazo zinakinzana na katiba. Alafu sasa ndio maana nataka kusema kwamba let us have our priorities. Kwa hiyo kwa mfano vitu kama unavyosema madaraka ya rais kuwa excessive, vitu vyote hivyo vinaweza vikafanyiwa amendment kama mchakato. Manake ngoja niwaambieni, naijua dunia, nchi chache sana zimepata katiba bila vita. Hii katiba ya Kenya hii mnayosikia imeandikwa ofisini kwangu Nairobi. Mimi si nilikuwa mkuu wa Umoja wa Mataifa pale wakati inaandikwa. Hila hamlijui. Lakini ni baada ya kule Eldoret watu walikuwa wanauana haraka kuliko hata Interahamwe Rwanda. Ikaonekana tunafanyaje? Hawa watu wanamalizana. Kwa hiyo tukakaa sasa nyuma ya pazia mambo yanavyokwenda. Kupata katiba mpya katika mazingira ya amani, mtasubiri sana. Mimi nawaambia na nyinyi kama vijana, nimekuja hapa muondoke na something hapa. Mtasubiri sana. Lakini amendment hata na hawa opposition parties. Nilikuwa nawaambia akina Heche, nilikuwa nao hawa vijana nimekuwa nao bungeni, nilikuwa nawaambia have your priorities. Pick the low hanging fruits. Unapofanya kitu usitake kila kitu. Ukitaka kila kitu utapata chochote. Nataka tu kulifafanua hili kwamba sipingi amendments, matatizo yapo. Haya mnayosema yanarekebika by amendment ya katiba, kwa sababu katiba yetu tulionayo hii, mtu yeyote na rais anaweza akafukuzwa madarakani. Sasa kama mfanyi, huo ni utamaduni, that is culture and culture is supreme. Hivi ni self, yani ninyi wenyewe ndio mnajirudi nyuma kwa sababu ya utamaduni wetu. Niliona nilifafanua hili as students, msije mkatoka na misconception. Unaweza ukashindwa essay ukisema kwamba constitutional change is a panacea for good governance. Inaweza ikawa mdahalo unaokuja. Asante.
Sawa. Dokta, endelea.
Profesa, nakushukuru kwa mchango.
Na nafikiri tukisema tusaishe maneno, hatuna sababu ya kusaisha maneno. Mimi ninapozungumza swala la katiba mpya, haijalishi imekuja kwa amendment au imekuja kwa kuandikwa upya. Yaani ni ile content ya ile katiba. Na hiyo katiba iwepo ya kufanya watu wawe na culture ya kuheshimu katiba na kuheshimu utawala wa sheria. Kwa sababu tumekuwa na mazingira ya viongozi na wananchi, hasa viongozi, kwa sababu kama kiongozi haheshimu sheria na kama haheshimu katiba, huwezi kuona mwananchi ataheshimu katiba wala sheria. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, iwe ni kufanya amendment kubwa, lakini hiyo ya kufanya meaningful amendment sioni ikitokea, kwa sababu mbona mwaka huu ingekuwa itokei kwa mwaka uliopita. Kwa mfano, tuna tatizo la kutokuwa na tume huru ya uchaguzi. Mwaka jana tukaambiwa kuna marekebisho ya tume huru ya uchaguzi. Lakini in reality kwa maandishi hakuna hiyo tume huru ya uchaguzi. Tu kama mnanielewa, kwa sababu tume huru ya uchaguzi inatakiwa iwe chombo huru chenye watu wanaotoka wanafanywa huru, ina bajeti yake huru, inatokana na hazina, inafanya hivyo. Lakini kama ni maneno tu hatufiki. Kwa hiyo nadhani chochote kitakachotokea iwe ni kwa kufanya amendment kubwa au ndogo, lakini tuwe na kitu ambacho kitatutokeza hapa tulipokuwa, tukawa na namna hii tunavyoishi. Lazima tuondoke hapo, na hatuwezi kuondoka bila mabadiliko. Yawe sasa tunaita katiba mpya au katiba endelevu au katiba bora. Ikiwa bora bila kuandikwa mpya, mimi sijali. Katiba bora endelevu. Labda hilo neno mpya ndo neno ambalo sio muhimu. Katiba bora endelevu. Labda tuache na hilo jipya. Katiba bora endelevu inayozaa sheria ambazo zinakuwa effective kwa maisha ya watu. Sijui kama tumeelewana. Na nitakuwa nimejibu maswali ya watu wengi ambao walikuwa anasema kwenye katiba. Tuondoke hapo. Takeaway nyingine, kuna mtu amezungumza swala very critical kuhusiana na wafadhili. Na niseme kweli, ili swala la wafadhili kama chanzo cha maendeleo imekuwa kama tumemeza utamaduni mbaya mpaka nyumbani. Watu wanaotoka Dar es Salaam wakienda vijijini wanaonekana kama ni wafadhili, pale Dar es Salaam kulikuwa na fedha za kutosha. Unaelewa? Alafu sisi kama taifa tunafikiria huko Ulaya na wapi na wapi ndio kuna fedha. Wala waliokaa Ulaya, dada umekaa, sisi ambao tunajua umaskini wa Ulaya tunaweza kuelewa. Fedha yoyote mtu anayekupa, hata babako akikupa kwenye masomo anategemea kitu utaleta back. Uongo kweli? Uongo kweli? Si anategemea apate kitu. Haya, ukiangalia wafadhili wengi, iwe ni World Bank, iwe ni nani, wowote angalia, akileta fedha hapa kwa jambo lolote, kuna kitu anachotafuta, sio bure. Uongo jamani? Kwa mfano, anaweza kuandika taarifa kwamba Tanzania ujinga umepanda, umepungua sana. Lakini in reality ujinga haupungui kwa kujenga majengo. Si ndio? Sio kwa kuhesabu nyumba 5 zimejengwa za shule, sijui kumekuwa na wanafunzi 20 wameongezeka darasani. No. Wale wanafunzi, quality ya wale wanafunzi wanaweza kufanya nini baada ya kusoma kwa ajili ya kuleta maendeleo yao wenyewe na nchi yao na jamii yao. Hiyo ndio quality ya elimu. Sijui kama tunaelewana. Wale wafadhili kazi yao ni kuona tu kwamba tunaendeleza kufanya taifa hili au mataifa isiyoendelea yaendelee na ule ujinga. Na pamoja namba 2 ni utaja kutokufikiri. Tunaelewana jamani? Yaani fedha za wafadhili zinaongeza ujinga mkubwa. Namba 2 wa kutokufikiri. Unazaa taifa lisilofikiri linalodhani kwamba maisha yao yataendelezwa. Na sisi tuna vitu ambavyo vingine tunaviongeza katika nchi yetu katika hivyo. Kwa mfano, unapokuja kufikiria kwamba watu sasa hivi wanahubiri kwamba fedha zinaweza kuja kwenye mapochi. Uongo kweli jamani? Yaani ukiitisha hapa ibada leo kwamba kuna namna utapata fedha, na kwambia mpaka kule nje kutajaa. Uongo kweli? Yaani akija mhubiri kwamba kuna namna utapata fedha bila jasho, watakuwa ni watu wengi kuliko maelezo. Sasa huo ni ujinga vile vile. Ndio unasema tukiweza kuondoa huo ujinga wa kupata, ujinga wa kufikiria wewe, someni Biblia vizuri. Wapi nani alipata kitu bila jasho? Where? Wapi? Wale wa Biblia, vitabu vingine mnavijua pia. Kila mtu anataka afikiri sana.
Awe na adabu sana, awe na hekima sana, afanye kazi sana ndio aweze kupata chochote. Uongo kweli? Sasa huyo mfadhili unamtegemea toka zama za Nyerere wafadhili mpaka zama za mavyama vingi, mwaka 65 ya uhuru tunategemea ufadhili. Huku katika wafadhili wanafanya usiweze kufikiri kama mwanafunzi uweze kufikiri. Kwa mfano hata mkipewa mabumu kama ni mfadhili amewapa, sijui kama ni TASAF mmepewa nini, hamtaweza kufikiri kwamba zile fedha za madini zimekwenda wapi. Uongo kweli? Hamtaweza kufikiri fedha zilizouzwa za misitu kwa ajili ya kupata nani fedha, wakauziwa watu wakauza hiyo hewa, fedha hiyo imekwenda wapi? Hamtahoji, si ndio? Kwa sababu kuna mfadhili ambaye hiyo nchi yake ndio ina kampuni hizo za kuchukua vitu Tanzania, yeye pia anakufadhili kidogo ya chambuzi hivyo. Uongo kweli? Haya, ndio tunatoka hapo, yani thinking. Haya, kingine muhimu kuliko yote, mindset zetu katika kuwajibika kuondoa ignorance na kuondoa ujinga na umaskini. Baadhi yetu tumekuwa tukifikiri kwamba umaskini utaondolewa na serikali, si ndio jamani? Sisemi kama serikali haina nafasi yake. Serikali ndio inapanga mipango yenye viongozi na kila kitu, lakini wewe mwanafunzi uliopo hapa ni lazima ubadilishe mindset kwa kutambua kwamba umefika chuo kikuu ili uwe kafanye vitu vya kuondoa ujinga kwa watu ambao kupata fursa kama wewe. Tu kama tunaelewana, ukafanye vitu vya kuondoa umaskini, ukafikiri, ukatengeneze, kama unasoma profession yoyote, nitakuja namba 2. Yaani cha pili lazima ili uweze kufika hilo nalosema kubadilisha mindset. Wazazi wajue pia wana wajibu, kila mmoja awe na wajibu. Hii cha kujidanganya kwamba sijui kitu gani kitu, kila mmoja lazima aweze kufanya watoto wake wafikiri. Watoto watu kufikiri maana yake nini jamani? Mindset. Usije ukafikiria hapo ulipo kwamba eti ukipata sosi moja tu ya kipato wewe ni umeshasoma, kwa hiyo kama una ardhi kijijini usilime. Kwa sababu una mahali utapata mshahara mkubwa sana kwamba utahitaji land kwa ajili ya kuzalisha. Sio kama tunaelewana. Lazima tufikiri, tufikiri namna ya kuwa na vyanzo vingi vya kuzalisha. Sio kwamba tu kwa sababu umepata degree yako basi sikupata ajira basi mimi narudi na baki unazubazubaa. Umepata elimu mpaka chuo kikuu, kwa hiyo hujajua hata kwa mfano kama eneo lako ni la kulima nani inaitwa ndizi, migomba. Hujaweza kujua hata ndizi kulima kwa ubora kuliko babako ambaye kwenda shule hujajua. Alafu utasema umeenda chuo kikuu kufanya nini? Si umekwenda kuwa mjinga zaidi? Au mahindi, sijui ni au matango au chochote kile. Si utakuwa umekuwa mjinga zaidi. Haya, kwanza wewe kunini mikono, unashika tu mikono saa yote ni makucha sijui nini nini, au sijui wewe unafikiria hapa mjini. Huo si ujinga vile vile, kwa sababu chuo kikuu chako kimekusaidia kitu gani? Haya. Nasema hivi, kuna culture of reading. Watu wanafikiria kwamba kumaliza chuo kikuu au kumaliza darasa la 7 ni mwisho wa kusoma. Ndugu yangu, kusoma ni mpaka uzeeni. Profesa hapa anasoma na 75. Hata kuweza kuwasilisha alichowasilisha alisoma. Muulize alisoma mpaka saa ngapi usiku. Sisi tunadhani eti mwalimu akishatoa lecture na mwingine sijui ndo mwisho. Lazima tuweke kwenye culture of reading, alafu na kuanalyze ulichosoma na kupata position yako na kujiamini kwamba mimi naweza kugeuza maisha yangu kwa juhudi zangu, kwa elimu yangu niliyoipata. Usikae kusema oh, unajua mimi sikupata ajira, oh, unajua hivi. Sisemi serikali isitengeneza nani avenue za watu kuweza kufanya shughuli na kuajiriwa na kujiajiri. Nasema wewe kama individual lazima usimame ukisema lazima nitoke hapa nilipo niwe na maisha bora zaidi. Alafu lazima utake action. Hiyo ni usikae ukifikiri kwamba